Hii barabara ya Langa ile Mkuna Msitu wa Tembo ni barabara ambayo inaunganisha kata zaidi ya mbili, kwa maana ya kata ya Msitu wa Tembo, Ngolika na kuelekea Ngage. Hii barabara imekuwa ikikumbwa na changamoto kubwa mbili. Kwanza, mafuriko kama tulivyoona ile sehemu ya kwanza ambayo tumejenga madaraja mengi zaidi, lakini vile vile kuna eneo ambalo barabara ilikuwa bado haijafunguliwa kutokana na uwepo mkubwa wa makorongo yaliyozalishwa na mvua nyingi. Sasa serikali imetoa fedha za kutosha ambazo kwa mwaka huu wa fedha tutakamilisha ujenzi wa madaraja kwa zaidi ya 70%. Eneo hili hapa ni mojawapo ya site ambazo tunajenga madaraja kwa maana ya box culvert. Tayari mkandarasi yuko eneo la site kwa sasa, yuko eneo la tatu akiendelea na uchimbaji na upangaji wa mawe. Kwa hiyo tunaamini ujenzi wa makalavati haya yatafungua mawasiliano kati ya kata ya Ngolika na Msitu wa Tembo, lakini vile vile itawezesha shughuli za kiuvuvi kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu, ambapo utaona wananchi wanaopata shida namna usafirishaji wa bidhaa kutoka katika uvuvi, lakini pia na bidhaa zingine za kilimo, pia hata wagonjwa kwa maana kutoka Ngolika kwenda hospitali za kata ya Msitu wa Tembo na hata hospitali za KCMC na mahala pengine wanapopata matibabu. Kwa tunaamini hata shughuli za usafirishaji, umeona pale nyuma kuna mabasi madogo hayafiki huku sasa. Kwa ujenzi wa madaraja haya kutasaidia huduma ya usafiri kuwa karibu na wananchi walioko katika kata hii ya Ngolika na kata ya Msitu wa Tembo katika hii maeneo haya ya Magadini na maeneo mengine mbalimbali.
Korongo hili limekuwa tatizo kwa sababu kipindi ya mvua huwa watoto hawavuki kwenda shuleni kutokana na korongo ni kubwa na maji inapokuja watoto wanashindwa kuvuka. Kwa hiyo kujengwa kwa korongo hili, kuwekwa daraja, tunaona manufaa kubwa. Itatusaidia sisi wananchi pamoja na watoto wetu kwa sababu hawatakwama tena, watakuwa wanapata faida kwa kuvuka, hawatakwama tena. Kwa hiyo korongo hili limekuwaga tatizo kubwa sana. Kwa hiyo jinsi tulivyopata msaada wa kuja kujengewa, tunashukuru sana na tutaona faida kubwa sana. Tunavuka kwa shida, maana hospitali pia iko upande ule, hospitali inaendelea kujengwa, lakini kipindi ya mvua watu wote wanakwama wakati bado haijajengwa. Lakini tunaona kwamba likiendelea kujengwa tutapata faida kubwa na tutapata manufaa ya kuvuka na kutoka.
Kiukweli kipindi kama changamoto huwezi kupita kabisa, yaani huku huwezi kupita, maana ni maji kila mahali, huwezi kupita, inabidi tu shughuli zote zisitishwe na tuweze kufanya mambo mengine. Lakini sasa hivi makalavati ni ya kutosha, natumaini tutapita vizuri na lami tunaiona inakuja.